Wadogo wanaweza kuwa wanachimba lakini bila kuwa na dira yoyote ile na bila kujua fursa za kifedha ambazo zipo, jinsi ya kuweka hela, lakini pia nimefurahi pia jinsi ya kurithisha vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo hii walichokifanya wao ni kusegment na kuipa hadhi sekta hii ya madini, lakini wakiunga mkono juhudi na jitihada na dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Kwa sisi kama wilaya ya Korogwe kwa kweli, kwa sababu pia ni tuna madini na ndani ya mkoa wetu nadhani tunajua kuna Tanga Stone, madini watu wakisema madini nadhani dhahabu, lakini kuna madini yale ya ujenzi na kadhalika. Kwa hiyo tunaona hii ni fursa ya kuendelea kuwezesha wananchi wetu, kuwezesha wananchi kiuchumi, lakini pia baada ya kutambua fursa za kiuchumi, ili ile fursa iweze kuwa na tija, ni lazima upate mafunzo na elimu mbalimbali ya kukusaidia sasa ile fursa iweze kuwa na tija, iweze kuwa na mwendelezo, iweze kuwa na manufaa, sio leo kesho, lakini hata kwa vizazi ambavyo vinakuja. Kwa hiyo mimi nimewapongeza sana NMB kwa kweli wamekuwa ni mfano ambao ni hai, ni mfano bora wa jinsi ambavyo wanaunga mkono jitihada za serikali, na sisi tunaendelea kuwakaribisha. Na leo nimewaambia kwa yale ambayo yataibuliwa kwenye kikao hiki, kwa sababu wadau waliokuja hapa ni wadau muhimu sana kwenye uchumi wa Korogwe, wilaya yetu ya Korogwe ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Basi yale ambayo yataibuliwa ambao wanahitaji zaidi push ya serikali ya wilaya, sisi tutatoa ushirikiano wa asilimia zote.
Ni ya kwanza kuwakutanisha wenyewe ili waweze kubadilishana namba, kubadilishana biashara na kuelezana biashara wanazofanya. Hilo la kwanza. Lakini pia tunawapitisha kwenye mafunzo mbalimbali jinsi ya kupata mtaji wa biashara zao za madini au jinsi ya kufanya biashara za madini zao kisasa. Kwa hiyo kuna topic mbalimbali tutawafundisha siku ya leo, jinsi ya kutengeneza uhalisi wa biashara yao, jinsi ya kuweka rekodi za biashara zao ili wakati wanafanya mahesabu wajue wamepata faida au wamepata hasara. Lakini cha tatu tutawafundisha kwenye kitu kinaitwa sustainability financing. Kwenye dunia ya sasa unatakiwa ufanye biashara lakini pia kwa kuangalia mazingira ya nje. Biashara yako isiathiri jamii, lakini biashara yako pia isiathiri serikali, yani uhakikishe unafuata sheria. Kwa hicho chote tutawafundisha.
Ni kuwasaidia kuwapa elimu inaitwa financial literacy ya kuweza kutunza rekodi zao za kibenki ili tuweze kujua uwezo wa kila mchimbaji. Na baada ya kufanya hilo, sisi kama benki, eneo ambalo tunaligusa zaidi kwa wachimbaji ni kuwasaidia kuwapatia vifaa kazi. Vifaa kazi kwa maana kwamba wachimbaji wengi wadogo wamekuwa wakitumia nyenzo ambazo ni teknolojia ya chini, na kwa kutokana na hilo wamekuwa wakihamahama kwa kutafuta resources ambazo ziko kwenye on ground. Kwa kuweza kuwapatia elimu na kuwapatia vifaa kazi itawasaidia wao kuweza kufanya vizuri zaidi katika eneo hilo. Lakini pia tunawapatia mitaji kwa wale tayari ambao wako kwenye teknolojia ambayo imeshaendelea. Tunawapatia mitaji kwa ajili ya kununua zile tailings kuweza kuziprocess kwenye mashine zile na kuweza kupata dhahabu ambayo iliyo bora.
Changamoto kubwa ya wachimbaji wetu au wachimbaji wote ni mitaji. Mitaji imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu uchimbaji unahitaji fedha za kutosha. Yaani ukiamua kwenda kuwa mchimbaji usifikirie kazi ndogo, ni kazi kubwa. Nataka nikupeni mfano tu ambao mnaweza mkauona ukubwa wake. Skaveta kwa siku moja, skaveta ile ya kuchimbia ni milioni 1. Hujaweka posho ya dereva, hujaweka mafuta. Kwa ujumla ukiweka mafuta pamoja na posho ya dereva kwa siku skaveta ni milioni 1.5. Lakini ile dampa ile ya kukodi pale ni shilingi 500,000 kwa kukodi tu. Hujaweka mafuta, hujaweka posho ya dereva. Ukiweka posho ya dereva, ukiweka mafuta ni zaidi ya shilingi 700,000. Sasa hivyo vifaa viwili tu ukivimiliki kwa siku 10, skaveta na milioni 15 na dampa ina milioni 7.5. Ukijumlisha unaweza ukapata milioni 22 kwa siku 10 tu. Kwa hiyo swala la uchimbaji lenyewe ni swala ambalo linahitaji fedha za kutosha sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wachimbaji ambayo inawakwamisha kufikia katika malengo yao.
Lakini wakati huo huo takwimu zinaonyesha kabisa wazi kwamba kwenye mkoa wa Tanga tuna uhitaji wa cubic mita 500,000 kwa mwaka huu 2023 2024. Cubic mita 500,000 ni sawasawa na zaidi ya bilioni 25. Sasa kama kuna bilioni 25 ambazo zipo tu zinaning'inia, kwa nini NMB wenzetu wa kupitia hii NMB Club hapa wasiwasapoti wachimbaji ili hiyo bilioni 25 ikapitia kwenye benki yao? Lakini wakati huo huo kuna graphite ambayo iko kwa Msisi pale. Wachimbaji bila kupata support yote ile ya fedha kutoka benki yote ile wameweza kufanya investment. Kuna investment zaidi ya dola milioni 25 iko pale. NMB tunawashauri kwa kupitia klabu hii watembelee pale ili waone kwa hatua hizo ambazo wachimbaji wa Tanzania na wachimbaji wa mkoa wa Tanga walipofikia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa hatua hii tunakwenda vizuri.
Lakini NMB ni lazima wajikite kwenye uwekezaji, kwenye research, kugundua kwamba wanakwenda kudili na wachimbaji na wachimbaji hao ambao wanadili nao wamepiga hatua gani.